Umuhimu wa sekta yetu ya viwanda katika kukuza uchumi wa taifa letu na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Hakuna anayeweza kupinga hata mafanikio ambayo taifa letu yamelipata kwa kuweza kuingia kwenye uchumi wa kati yaliwezeshwa na sekta ya viwanda. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana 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 ndugu zangu. Duniani kote inafahamika. Viwanda ndio chimbuko la maendeleo ya taifa lolote lile. Na ukitaka kufanikiwa kwa haraka lazima uwekeze kwenye viwanda. Sekta hii inategemewa kuongeza thamani ya malighafi tulizonazo. Kwenye uongezaji wa thamani huo inategemewa kuongeza mapato ya serikali yetu, inategemewa kuongeza ajira kwa watu wetu, inategemewa kuliingizia taifa letu fedha za kigeni, inategemewa kukuza ubunifu na teknolojia, na hivyo kulifanya taifa kuwa taifa huru. Kwa sababu kama wewe una malighafi na unafanya biashara ya malighafi, bado wewe ni mtumwa tu, hujawa huru. Kwa hiyo ni sekta ya viwanda inayolifanya taifa lolote kuwa taifa huru, likasimama likasema uwezo tunao wa kusimama kama taifa, na hata mkituacha peke yetu tunaweza kuishi. Kwa ndugu zangu, niwapongeze sana kwa uwekezaji muhimu mlioufanya kwenye sekta hii muhimu sana kwenye maisha yetu na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Ni kwa sababu hii azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameamua kuipa kipaumbele sekta hii. Ameamua tuwe na majadiliano ya mara kwa mara ili tuongee kwa pamoja, ili tutengeneze kesho ya taifa hili iliyo imara kwa pamoja. Ndugu mwenyekiti na wanachama wetu, sekta yetu hii ya viwanda kwa mwaka 2021 mchango wake kwenye pato la taifa ulikuwa 8%. Si haba, lakini tuliporomoka kidogo kutoka mwaka 2020. Mwaka 2020 tulikuwa na 8.4%. Lakini tunajua kipi kilituporomosha. Tulikumbana na changamoto ya Uviko 19 ukatutikisa, sio sisi tu wa Tanzania lakini dunia kwa ujumla. Lakini pamoja na kuporomoka kwenye mchango wetu, bado ukuaji wetu ulikuwa ni mzuri. Tulikuwa kwa 5.1%, ambapo mwaka 2020 tulikuwa kwa 4.5%. Kwa hiyo kwenye ukuaji tuliongezeka kidogo, ila kwenye mchango kwenye pato la taifa letu ulipungua kwa sababu ya hicho nilichokisema. Kwa hiyo bado tulikuwa tunafanya vizuri kwenye upande huu mwingine wa kukua, hatukupungua, tuliongezeka na hatukubaki pale pale tulipo. Tuliendelea kutoa ajira kwa watu wetu na hatukuona sana sisi wa Tanzania kwa sababu ya sera imara za kiuchumi, lakini misimamo makini ya serikali yetu, hatukuona viwanda vingi ambavyo vilipunguza ajira za watu wetu. Kwa hili niwapongeze pia. Sote pia tunafahamu tunazo malighafi za kutosha.
ambazo tukiamua kwa pamoja pia tunaweza tukaongeza sana ukuaji huu wa sekta ya viwanda ndani ya taifa letu, tukiunganisha kwa pamoja na utayari wa serikali yetu, tukiunganisha kwa pamoja na uhitaji wa watu wetu wanaotutegemea. Tunao vijana wengi wanaomaliza vyuo ambao wanahitaji ajira kwenye viwanda vyetu. Kwa uhitaji ni mkubwa kwenye malighafi tulizonazo, lakini pia kwenye workforce tulio nayo uhitaji ni mkubwa. Kwa bado tuna jukumu sisi sote tuliokaa kwenye ukumbi huu wa kuendelea kufikiri kwa pamoja, kipi tufanye ili tuhakikishe malighafi zetu zote zinaongezwa thamani kabla hazijauzwa, kabla hazijatoka kwenye mipaka ya taifa letu. Lakini uhitaji wa vijana wetu ambao wako tayari, wameandaliwa, wako vizuri kwa ajili ya kazi. Kwa tuendelee kukaa pamoja kwenye vyumba kama hivi ili tujadili maendeleo ya taifa letu kwa pamoja. Lakini kikubwa pia, soko liko tayari kwa ajili ya bidhaa zetu. Soko letu la ndani, soko letu la nje. Ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki uhitaji wa bidhaa zetu ni mkubwa. Ndani ya jumuiya za nchi kusini mwa Afrika soko bado ni kubwa. Lakini dhamira njema ya serikali yetu, tukaingia kwenye kusaini mikataba ya eneo huru la biashara Afrika. Soko hili ni kubwa, Waafrika bilioni 1.3 wanasubiri bidhaa kutoka Tanzania. Nani wa kufanya hayo yawezekane? Hizo fursa zote tuzichukue tuwe mikononi mwetu, ni sisi tuliopo kwenye chumba hiki. Na serikali imeamua kama alivyosema mwenyekiti wetu kurahisisha mazingira ya uwekezaji, mazingira ya kufanya biashara. Serikali iko tayari. Sasa tumebaki sisi tukae kwa pamoja tukiongea nini tufanye ili kuchukua fursa hizi zilizopo kule duniani. Alikuwepo bwana mmoja wiki moja iliyopita akituambia Waafrika na Watanzania. Akasema dunia imekumbwa na majanga mawili makubwa kwa mfululizo. Janga la kwanza Uviko 19 limetupiga 19, 20, 21. Janga la pili ni vita kati ya Urusi na Ukraine. Limeipiga dunia na limeivua nguo dunia, kwamba wote dunia nzima, hasa sisi wa Tanzania ambao tuna ardhi ya kutosha, leo hii tunalalamika hatuna ngano kwa sababu Ukraine wanapigana. Afrika nzima inalia, dunia inalia, lakini Tanzania tunalia, bei za mbolea zimepanda. Watanzania sisi wenye viwanda, mbolea tunayozalisha ni 3% ya uhitaji wa taifa letu. Waafrika bilioni 1.3 wanasubiri Ukraine yenye watu milioni 43 ituzalishie ngano, ituzalishie mbolea. Dunia imefungwa. Wapi tunataka kuelekea? Lazima tufanye maamuzi, na muda wa kufanya maamuzi ni sasa, sababu Mungu ametuletea funzo.
Yaliyotokea yalikuwa ni mafundisho, tulikuwa tunashtuliwa kwamba fursa mnazo hamjazitumia. Sasa nawaeleza, iko siku mtafungiwa mbaki mkiwa hakuna kitu. Tunakubali kweli? Na tunaotakiwa kuamua ni sisi tulioko hapa. Na hili niliseme pia jana tukiwa tunahitimisha maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa pale Sabasaba. Moja ya maagizo tuliopewa sisi wana sekta ya viwanda na serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ilikuwa ni eneo la mafuta ya kupikia ambayo yanatutegemea sisi wenye viwanda. Na nikushukuru, nafikiri ni mtendaji wetu, wakati unaongea ukasema hatujafanya vizuri sana sisi shirikisho la wenye viwanda tukiunganisha na wenzetu kwenye kilimo. Eneo jingine ambalo tumepigwa nalo ni hili la mafuta ya kula. Na maelekezo tuliyopewa, tuangalie uwekezaji kwenye mnyororo mzima wa thamani, kuanzia kwenye mbegu zenyewe za mafuta, kwenye kilimo ambacho sisi tuliomo humu ndani tuna uwezo wa kuwekeza. Tukishawekeza tukashirikiana vizuri na wenzetu wa kilimo ambao serikali imeamua kwamba kutoka bajeti ya kilimo ya bilioni 200 tunapeleka mpaka bilioni 794, almost bilioni 800 kwa mwaka huu wa fedha, ili tuwekeze kwenye utafiti wa mbegu, uzalishaji mzuri wa mbegu, lakini kwenye kilimo chenyewe tupate malighafi za kutosha, ili sisi wenye viwanda sasa tuchukue hapo tuna mbegu za kutosha, tukijua kwamba hatujazuiwa kuwekeza kule kwenye kilimo pia, kwa sababu lazima tuwekeze kwenye mnyororo mzima ili tuache kusingizia. Serikali imeamua kuongeza bajeti kwenye eneo hili, hivi sisi ni nani tuseme hapana? Tunatamani kuacha legacy ya aina gani sisi wenye viwanda kwa ajili ya watoto wetu kesho na kesho kutwa? Twendeni kwa pamoja, na sisi kama wizara tuko tayari. Mwenyekiti, umesema ziko stadi tunatakiwa kuzifanya, twendeni tukafanye pamoja. Umesema mnaomba wawili, mkihitaji hata 10 mimi nitawapa kutoka kwenye sekta mbalimbali, ili tujifunze kwa pamoja na tulitoe taifa letu kwenye mnyororo huu wa umaskini wa kujitakia sisi wenyewe. Hapana. Mimi natamani sana tushiriki kama washindani kwenye soko la Afrika Mashariki, tushiriki kama washindani kwenye nchi za maendeleo kusini mwa Afrika, lakini tushiriki kama washindani kwenye eneo huru la biashara Afrika ambalo taifa limetuambia sisi wafanyabiashara, sisi wenye viwanda, twendeni tukashiriki kama washindani. Natamani ndugu zangu tushiriki hivyo. Hatuna sababu ya kwenda tukiwa wanyonge, kwa sababu uwezo tunao na Mwenyezi Mungu katupa rasilimali za kutosha za kusema uwezo tunao sisi wa Tanzania. Mwenyekiti, umesema vizuri na nafurahi kuwaona ndugu zangu kutoka Mamlaka ya Mapato wako na sisi hapa, kwamba kule kulikokuwa kumefungwa kikodi, Mheshimiwa Rais katoa maelekezo pafunguliwe kote, tumefungua. Na pale mnapoona bado kuna tatizo, mimi Waziri wenu wa viwanda niko tayari, mnitumeni, nileteeni, nikae na wenzangu Wizara ya Fedha, tufungue kote ili tushiriki kama washindani kwenye masoko niliyoyataja. Agizo la pili tulilopewa jana na serikali, sisi wenye viwanda, ni kuzalisha kiushindani. Tuzalishe kiushindani. Viwango vyetu vya bidhaa zetu tunazozalisha zina uwezo kushindana. Na nishukuru leo tunaye mkurugenzi mkuu wa TBS amesema hapa pale penye shida tukae pamoja, tuongee kwa pamoja, tuzalishe. Na utayari wa serikali yetu, ndani ya wiki 2 zijazo tutakuwa na rais wa benki ya Afrexim anakuja Tanzania tarehe 18 mpaka tarehe 20. Nimemuomba aje na akae na sisi wafanyabiashara na sisi wenye viwanda ili atuambie fursa zilizopo kule tuzichukue. Na moja ya eneo ambalo nimemwambia atusaidie na amekubali ni kuifanya TBS iwe ni taasisi inayotambulika kwenye bara zima la Afrika na dunia. Chochote kikipitishwa na TBS hatuulizwi swali lolote popote kwa sokoni. Na tumeanza huo mchakato na anakuja, na moja ya vikao tutakavyofanya ni pamoja na nyinyi. Naomba mje tuongee naye, atuambie wana nini mkononi kupitia maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu kwenye dola bilioni 1 walizonazo kwa ajili ya uwezeshaji wa biashara Afrexim. Tayari Mheshimiwa Rais ameshawaomba na wao wanasema wako tayari, kama sisi tutaonyesha utayari, hizo fedha zote zije Tanzania. Wako tayari kwa sababu wanaona utayari wa serikali. Twendeni kwa pamoja tuyatimize haya kwa pamoja kwa maendeleo yetu sisi wenye viwanda, kwa maendeleo ya watoto wetu ndani ya taifa letu ambao hawana ajira, kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu, sababu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha kwa wingi, tutakuwa na uwezo sasa wa kwenda kwenye masoko ya Afrika, masoko ya dunia, tukiwa sisi ni washindani. Mtendaji wetu na mwenyekiti mlisema vizuri kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wetu aliyoifanya kule Marekani wakati anazindua filamu ile ya Royal Tour. Yapo makubaliano tuliingia, na moja ya makubaliano tuliingia CTI, wafanyabiashara wetu niwapongeze, mmepiga hatua, tuko tunaandaa work plan, naomba tukimbie nayo. Lakini serikali yetu ilikwenda mbali zaidi. Tukiwa kwenye ziara ile ya Mheshimiwa Rais, na tumpongeze kwa ziara zake hizi, moja ya eneo ambalo tulisaini ni eneo la kuifanya Tanzania kuwa lango la biashara kwa bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi yetu, zinazozalishwa kule Marekani, lango la biashara kwenda kusini na mashariki mwa Afrika. Lakini mkataba ule, eneo jingine lililokuwepo ni kufanya jiji la Dallas kuwa lango la kupitisha bidhaa za Tanzania kuingia Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini. Tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Sasa kwa utayari huo, tayari tumesain bidhaa tunazo za kupeleka. Wazalishaji ni sisi.
Rasilimali tunazo. Sasa tusipokaa tukaongea kwa pamoja, mwenyekiti, tukakubaliana, sisi tutakuwa lango kweli la biashara la bidhaa zao. Je, wao watakuwa lango la biashara la bidhaa zipi kutoka Tanzania? Mwenyekiti, hili na kuachia na shirikisho. Kaeni kwa pamoja, tufikiri kwa pamoja. Dunia imefunguka kwa ajili ya Watanzania. Twendeni tukashiriki kama washindani kwenye soko la dunia.